Mtazamaji wa Thamarat TV, bado tunazungumza na walimu wa chuo cha Kiislamu cha Alharamain, lakini katika upande au department ya kompyuta ambako ndio mafunzo ya kompyuta yanafanyika, lakini pia mafunzo haya maalum kwa walimu wa kidini au hawa viongozi wa dini. Ninaye mwalimu hapa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Nasrajat Ramadhani.
Unafundisha nini?
Nafundisha masomo ya kompyuta katika chuo cha Alharamain.
Okay, una muda gani hapa?
Na muda wa miezi 3.
Unajisikiaje siku ya leo kuwa sehemu ya walimu ambao wamefanikisha kuhitimu kwa wanafunzi?
Najisikia amani kabisa.
Kitu gani ambacho unajivunia kama mwalimu?
Najivunia kwa wazazi kuwa na ushirikiano, kuweza kuwaleta watoto wao kuja kujifunza elimu hii ya kompyuta.
Malengo yako ni yapi sasa katika kuboresha zaidi, kwa sababu haya ni mahafali ya sita? Ukiwa kama mwalimu, malengo yako binafsi, juhudi zako binafsi ni zipi katika kuhakikisha kuwa kadri siku zinavyokwenda elimu inazidi kuboreka, hususan ya kompyuta ambayo inatolewa katika chuo cha Kiislamu cha Alharamain?
Mimi malengo yangu natamani ifike kipindi hapa chuo cha Alharamain waweze kuweka angalau waendelee kusoma hadi diploma, waendelee yani mbele. Malengo yangu ndio haya.
Changamoto ambazo mnazipata kama walimu?
Changamoto ni nyingi, kwa mfano wanafunzi kutokulipa ada, ndo kama hivyo.
Okay, sasa mwanafunzi ambaye yupo nje kule au kijana ambaye yuko nje kule, kwa sababu wewe pia ni kijana lakini hajui labda umuhimu wa kompyuta, una neno gani la kumwambia? Yaani umuhimu wa kompyuta ni nini hasa kwa kijana, lakini pia kwa mtu yoyote ambaye yupo na anaishi?
Umuhimu wake ni kuja kujifunza na kutambua vitu ambavyo dunia sasa inataka kuendeleza kwa kielektroniki au nashindwa niweke vipi.
Haya, nikushukuru sana. Ni furaha hiyo mtazamaji, ambayo inamfanya mpaka anashindwa kuzungumza mambo mengine, lakini tukumbuke tu kuwa haya ni mahafali ya sita katika chuo cha Kiislamu cha Alharamain katika upande wa kompyuta, lakini ni mafunzo maalum ya computer application, elimu ya uraia, lakini pia utatuzi wa migogoro. Mtazamaji wa Thamarat TV, bado tunaendelea kukupatia kile ambacho kinaendelea katika ukumbi huu wa chuo cha Kiislamu cha Alharamain, lakini walimu ni sehemu kubwa sana au ni kipengele kikubwa sana katika swala zima la kuweza kutoa elimu, lakini pia kuhakikisha kuwa mwanafunzi anafaulu. Pembeni yangu hapa naye mwalimu miongoni mwa walimu ambao pia ni wakongwe wakongwe, sio mkongwe wa umri, lakini pia ni mkongwe wa kutoa huduma hizi za elimu kwa upande wa kompyuta au computer application. Anakwenda kwa jina Shufaa. Asalamu alaykum.
Salam, vipi hali?
Salama, habari yako?
Salama, mzima.
Mzima. Unajisikiaje siku ya leo?
Najisikia faraja sana.
Ulichokitegemea kuwa mapokezi, kwa sababu watu ni wengi, ukumbi umejaa, huu ndicho ulichokitegemea?
Alhamdulillah, nilichokitegemea namshukuru Mungu kimefanyika salama.
Wewe ni una takriban miaka 6 sasa hivi labda, lakini ni miaka mingi upo hapa. Kitu gani ambacho unajivunia hasa ukiwa kama mwalimu ambaye una produce wanafunzi wazee, vijana, kina mama na watu wa umri tofauti tofauti? Kitu gani ambacho unajivunia?
Nachojivunia sana ni kutoa elimu, kwa sababu wapo walionufaika na elimu na bado wanaendelea kunufaika nayo. Na hivi sasa hapa tupo katika mahafali ya sita na wanafunzi wapo wanaendelea na masomo.
Changamoto ambazo unazipata ukiwa kama mwalimu ambaye pia ni mzoefu katika computer application, changamoto gani ambazo mnakumbana nazo hasa mkiwa kama walimu?
Kwa changamoto ambayo nilikuwa nayo, nilikuwa na upungufu wa walimu. Hivi sasa changamoto hiyo nishaitatua na walimu wako wengi wa kutosha, pia kompyuta zipo za kutosha katika mafunzo hayo.
Ushirikiano sasa, kwa sababu mara nyingi kwenye ushirikiano ndio kunakuwa na migogoro migogoro. Ushirikiano upoje baina yenu nyinyi na wanafunzi, lakini pia wale wasimamizi wa wanafunzi?
Ushirikiano uko mzuri, tunashirikiana sana na walimu ipasavyo katika mafunzo hayo au katika kuwapatia elimu hiyo.
Mlipotoka ni mwanzoni kabisa mlipoanza programu hii na mpaka sasa hivi kuna maendeleo kuwa unahisi programu inakwenda mbele au imekaa pale pale au inarudi nyuma?
Maendeleo yameendelea mbele sana.
Maanake wanafunzi ni wengi.
Wanafunzi ni wengi, zaidi ya wanafunzi 150.
Wale ambao wapo nje sasa hawajajiunga na programu hii, una kipi cha kuwaambia?
Nachowashauri ni kuendelea na masomo hayo, au nachowashauri ni kujiunga na masomo hayo ili wapate kupata elimu hii.
Umuhimu wa kompyuta ni nini?
Umuhimu wa kompyuta unawapatia ajira mbalimbali, pia unamfariji au unamfanya mwanafunzi aweze kupata kazi ipasavyo.
Nikushukuru sana.
Nashukuru pia, karibu sana.
Asante. Na mtazamaji wa Thamarat TV popote pale ulipo, baada ya mahafali hii ambayo tulikuwa tukiangalia namna gani wanafunzi ambao wamejifunza kompyuta chini ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, lakini wakiwa chini ya mkufunzi mahiri kabisa Harithi Nkosa. Asalamu alaikum.
Nataka kukamua. Naam, wa alaikum salam, wa alaikum salam.
Kipi ambacho mnajivunia mpaka kufikia sasa hivi ikiwa ni mahafali ya sita sasa?
Ni matumizi tu ya resources zilizo karibu. Tunatumia watu wa kawaida, wanafunzi wa kawaida walio karibu. Hatutumii matajiri wakubwa wala wasomi wakubwa, watu walio tayari kujitolea. Wako wengi sana huku mitaani.
Mlipoanza na mpaka sasa hivi hatua ambayo mmefikia?
Hatua kubwa kama unavyoona leo kuna 160, lakini tulianza na wanamaliza wanafunzi 50, 20 na kadhalika, lakini sasa wako 160, na kama unavyoona watu wanajitolea mpaka hivi wanaleta kompyuta wao wenyewe bila sisi kuwaomba.
Malengo sasa mbeleni ni yapi?
Lengo letu sisi ni kuanza kutoa diploma. Na hivi karibuni tunaendelea na mchakato wa kusajili kwa ajili ya diploma na tunaendelea vizuri.
Okay, wale ambao wako nje sasa hawajajiunga na program,
Wafanye fasta haraka, mambo yanakwenda na tunaelekea sasa hivi kupanuka mikoani na kadhalika.
Kuna watu wanahisi ni ugumu kujiunga na programu hizi, unawaambiaje?
Ni rahisi, hakuna aliyokuja hapa hata ana hela ndogo, hana nini, hajawahi kurudi mtu bila kujifunza.
Taratibu zipoje sasa?
Ni rahisi tu, ni kuja hapa, kuna fomu ndogo anajaza, anajieleza kidogo, kisha tunampa maelekezo, anaanza kujifunza hapa Alharamain.
Nikushukuru sana.